Bwana mmoja anasema kwamba tukisema sisi mwatuuliza mmetanguliwa na nani, lakini mwamnukuu Ibn Taymiyyah na yeye katanguliwa na nani? Hujaelewa Sheikh Mziwanda, hujaelewa. Maneno haya hatuyasemi sisi, tumenukuu haya ni maneno ya Al-Imamu Ahmad. Al-Imamu Ahmad anasema la tatakallam fi mas'alatin laysa laka fiha imamun, usizungumze kwenye masala yoyote ya dini huna imamu alokutangulia. Sasa kwani al-Imamu Ibn Taymiyyah ni imamu katika dini au sio imamu? Eti Sheikh Mziwanda, Ibn Taymiyyah sio imamu. Sasa yeye tukimnukuu pia ukiyatazama maneno yake ana walomtangulia, lakini yeye ni imamu. Na si maneno yake au maneno ya wanaozuoni kwamba ni hujja. Maneno ya wanaozuoni sio hujja, wala hatustadili na maneno yao wanaozuoni kwamba ndiyo hujja, lakini maneno ya wanaozuoni yanatusaidia kuzielewa zile dalili. Tuyatumia maneno ya wanaozuoni yakiwa yako ndani ya ile dalili, kwa maana ya ndani ya mzunguko wa ile dalili, na yakikhalifiana na dalili, maneno hayo hatuna kazi nayo sisi, hata awe ni Ibn Taymiyyah rahmatullahi ta'ala alayhi. Sasa al-Imamu Malik ana maneno anasema hivi, man ibtadaa fil islami bid'atan, atakayezusha kwenye huu Uislamu bid'a, si ndio? Bid'atan ni nini? Neno bid'atan ni nakira au maarifa? Nakira. Na muundo huu wa sentensi ni muundo wa sentensi gani? Siyaqihi man ibtadaa fil islam bid'atan, siyaqi ni shartiya, sentensi shurutishi. Na katika kanuni za kiusomi kabisa au za kielimu, ikija nakira katika siyaqi sharti inafidisha umum, kwa maana atakayezusha katika Uislamu bid'a yoyote yaraha hasana, huyo aliozusha au anayefanya huo uzushi akaona jambo hilo ni zuri kwa maono yake na rai yake, faqad za'ama anna Muhammadan sallallahu alayhi wasallam khana ar-risala, huyo mtu atakuwa amedai, hata kama hakutamka, atakuwa amedai kwamba Muhammad alayhi salatu wasalam alifanya khiana katika hii risala, ule ujumbe aliopewa na Allah. Umeelewa? Tumekubaliana mtume risala alifikisha, si ndio? Na alikamilisha kazi yake. Swala watu aliwafundisha, au sio? Hija aliwafundisha, funga aliwafundisha, zaka alifundisha, mambo ya ndoa nikaha alifundisha, au sio? Watu wapeleka posa, nimekuoza, nimekubali. Wafikiri yale tumeyatunga tu. Ile uzawijuka au zawajtuka, wafikiri tumetunga tu. Ni mbwembwe tu zile au ni mafunzo yale mtume aliyofundisha, si ndio? Alikamilisha risala. Sasa atakayezusha katika dini, mfano si tutakubaliana mtume aliswali, au sio? Hizi swala tano hizi, si aliswali? Na aliswali yeye ni imamu, jamaa, watu wanamuona, au sio? Na watu walidhibiti na kulahidhi mpaka mambo mengine yani ni madogo au mepesi waliyadhibiti. Mtume sallam aliulizwa na masahaba, mbona ukisema Allahu Akbar, ile takbiratul ihram, mbona pale wanyamaza kidogo pale? Yani ile kule kunyamaza pia masahaba walitaka kujua pale wasema nini, mbona Allahu Akbar usemi tu alhamdulillahi rabbil alamin, mbona wanyamaza pale? Hivyo kwa masahaba waliifuatilia swala ya bwana mtume mwanzo mpaka mwisho, au sio? Mtume baada ya swala ya faradhi alizoswali kwa miaka yote, nani aweza kutuletea dalili, mafunzo Yaliyonukuliwa na masahaba kutoka bwana mtume kwamba bwana mtume sallallahu alayhi wasallam aliwahi kuomba dua ya pamoja na masahaba zake. Kama yupo shekhe yoyote Tanzania au duniani, hata wale wanaosema mafanikio yetu hapa duniani, kaburini na kesho milele, wao wanasema wanafuata dini kamili, kufuata dini kamili. Dini kamili alikamilisha bwana mtume. Leteni dalili bwana mtume baada ya swala ya faradhi alioswali na masahaba zake aliomba dua ya pamoja kama hivyo. Kiipata tafuteni pick up, mjechukua vitabu vyangu vyote maktaba kule Pangani, mje na pick up kama hivyo. Si mtume kwamba aliswali chumbani, na huko chumbani Aisha pia alinukuu swala ya bwana mtume qiyamul layl. Aisha anasema sijamuona mtume sallallahu akazidisha zaidi ya rakaa 11 ndani ya Ramadhani na nje ya, maana alikuwa akiswali akimtazama hiyo ya kwanza, hiyo ya pili, maisha yake, anasema Aisha. Sasa nyinyi mkaona kwamba hii baada ya swala ya faradhi hawa Waislamu wanahitajika dua ya pamoja, imamu waseme al-Fatiha au tabarakallahu ta'ala amin, au tumswalie bwana mtume mara tatu, alafu mkaomba dua ya pamoja, hali ya kuwa mwalimu aliopewa kazi ya kuwafundisha nyinyi swala hilo hakulifundisha, hakulifanya. Wewe ndo anasema Imam Malik, wewe utakuwa umedai mtume alifanya khiana. Manake hii dua ya pamoja ilikuwa kama vile ipo ndani ya dini na ilikuwa mtume alitakiwa aifikishe, lakini hakufikisha. Memuelewa Imam Malik? Nataka tuende pamoja kwa sababu nyinyi mmepotezwa muda mrefu sana na watu wa bidaa, mkatiwa falsafa, yani kama uelewi vile. Haya mambo yameingizwa, so haya ni mengi yameingizwa na masahaba walilahidhi swala ya bwana mtume sallallahu alaihi wasallam, mpaka mtume kuna siku aliswali rakaa mbili, imma swala ya dhuhuri au al-asri. Dhul yadaini akamfuata bwana mtume, ana sita am kusirati sala, wewe umesahau au swala leo imepunguzwa? Yani watu walikuwa na lahidh kila kitu, na walikuwa watu pamoja na ile nafasi ya bwana mtume na haiba aliyokuwa nayo ilikuwa tofautiana, lakini mtume alikuwa haachi kuulizwa. Kuna wengine tukumkabili walikuwa wanaona tabu. Kina Abubakar walikuwepo pale, lakini wakaona kumuuliza mtume hapa sallam, lakini alitokea ambaye aliweza kumuuliza. Hilo lipo.